A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji wetu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, hebu twende tukajifunze dua ambayo inasema hivi, kichwa chake cha habari: ukisoma majina haya basi omba chochote unachokitaka. Hapa namaanisha kwamba ni majina ya aina yake yenye nguvu za aina zake, na ndiyo maana ukisoma majina haya kupitia utaratibu wake maalumu, basi muombe Mungu chochote unachokitaka na Mungu atakupa. Yaani hakikisha kwa 100%, kwa sababu ni majina ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyasifu katika Qur'ani. Haya ndio majina pekee ambayo Mungu mwenyewe kayasifu katika Qur'ani. Sasa hebu kwanza, wakati tunakwenda kuyatazama ni majina gani ambayo mtu akiomba basi Allah humpa, basi kwanza kabisa utachukua udhu, alafu kazi hii ifanye usiku, usiku wa kuamkia kwenye saa 8 hivi kwenda kwenye saa 9 mpaka saa 10. Hii ndiyo mida ya kazi hii utakayokwenda kuifanya. Sasa nini cha kufanya? Sikiliza kwa umakini. Utakachokifanya, utachukua udhu wako, kisha utakaa kikao, alafu utanyanyuka, utaswali rakaa mbili za suna ya haja. Kisha baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, utakaa katika kikao kile kile, na cha kufanya ni kwamba utakachokifanya, utaanza kumswalia Mtume swalatu ala nabii mara 313. Salatu ala nabi mara 313. Kisha ukishamaliza salatu ala nabii mara 313 kwa kusema, yani swigha hii, Allahumma swali ala Muhammad ya rabbi swali alayhi wasallim, hivyo utaifanya mara 313. Kisha ukishamaliza hiyo utafanya istighfari ukiwa na maana ya kwamba astaghfirullah nastaghfirullah au astaghfirullah astaghfirullah, kwa sababu uko peke yako. Fanya istighfari hii mara tena 313. Baada ya kumaliza istighfari 313, salatu ala nabi mara 313. Sasa hapo ndipo utatulia na kuanza kuyasoma majina haya ambayo ninayokwenda kukufundisha muda huu wa sasa. Ni majina yapi hayo? Ni yale yale majina ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'ani, katika suratu Bani Israil, pale aliposema Allah, qul ud'u llaha au ud'u rrahmani. Mungu anasema, sema ewe Mtume, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Arrahmani. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia majina haya? Kwa nini Allah amesema aombwe kwa majina haya? Wallahi, majina haya yana siri kubwa sana. Majina haya yana hatari kubwa sana. Na ndio maana ninakuomba na wewe uende ukayatumie majina haya, ili mradi uweze kuona maajabu katika majina haya kwa uwezo wake Jalla fi'ula. Je, majina haya utayasoma mara ngapi? Utayasoma yote kwa pamoja, yani ya Allahu ya Rahman, hiyo ni namba 1. Ya Allahu ya Rahman, hiyo ni namba 2. Utafanya kama hivyo, idadi yake ni mara tena 313. Kisha ukishamaliza hapo, sasa ndipo utakwenda kusoma dua hii, ambayo dua hii pia ni mkusanyiko wa majina ya Allah, ambapo hii Utaisoma mara 7. Utasomaje? Sikiliza kwa umakini. Utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha utasema ya hayyu ya qayyumu ya daimu ya swamadu ya wadudu ya witr ya dhul jalali wal ikram. Utasoma hivyo mpaka hapo ndio mwisho, na hapo utairudia mara 7. Hii dua utaisoma mara 7 kwa mfumo huu huu, na kuhakikishia ewe ndugu yangu utakayekithiri na kudumu kuisoma dua hii 7 marati, basi hakikisha baada ya kumaliza kusoma dua hii, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, basi omba unachokitaka na kuhakikishia utapata, na uwezo wa Allah, wallahi Mwenyezi Mungu anatisha. Na kwa kuwa mwenyewe Allah amesema, basi wallahi naamini Mungu atakupa lile hitajio la kile ambacho unachokikusudia. Inshallah, mwisho kabisa niseme tunavyo vile vitabu vyetu ni vitabu vyenye majina 30, majina ambayo tumeyachagua maalumu, ni majina special kwa ajili ya kuweza kufanza dua mbalimbali. Kila jina limeelekezwa dua yake utaifanyaje, jina hili utalitaja saa ngapi, siku ya juma ngapi, wakati gani, kwa idadi gani. Inshallah ni majina mazito sana. Naomba ndugu zangu, naomba inshallah tusiache kuyatumia majina haya, tusiache kuyatumia majina haya, na wallahi na kuhakikishieni yatatupa majawabu na majibu yaliyokuwa mazuri sana insha Allah. Inshallah ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian Aturiyu al-maarufu kama Uncle K. Nikuage kwa kusema wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.